90 za mchezo wa Kombe la Mapinduzi zimetamatika hapa katika uwanja wa Amaan Zanzibar, na hapa niko na Reliant Lusajo, atatuambia yeye kiupande wake ulikuwa ni mchezo wa namna gani ikiwa wameibuka kwa ushindi wa goli 2-1. Mambo vipi?
Salama. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mechi salama. Namshukuru Mungu pia tumefika salama Zanzibar. Ukiangalia mechi ilikuwa ngumu, timu tuliocheza nao ni timu nzuri kwa sababu ni combine, wamechanganyika wachezaji wengi wenye uzoefu. Kwa hiyo naamini mchezo ulikuwa mzuri, ukiangalia sisi ni game yetu ya kwanza bado hatujacope vizuri, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata point.
Sawa, mmeondoka na point na mmefanya vizuri, lakini nataka uniambie labda wakati mnacheza pale katikati ni utofauti gani ambao umeuona Lusajo tofauti na Mapinduzi Cup ya misimu iliyopita?
Ukiangalia hamasa inazidi kuwa kubwa kila siku, mambo yanabadilika. Ukiangalia sasa hivi watu wengi wanajitokeza uwanjani, ukizingatia ni mechi ya kwanza. Kwa hiyo naamini hamasa inakuwa kubwa na mashindano yanazidi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana pia kwa walioandaa maandalizi haya.
Kwa wachezaji wa Meli 4 ambao umewaona, wengine wameshacheza ligi kuu, pengine ulishawahi kucheza nao, nini ambacho umekiona kwao?
Unajua wachezaji ni wazuri. Sio tu waliocheza, hata wao wageni ambao pia sijaona, naamini Wazanzibar wana vipaji sana. Kwa hiyo naamini ni mashindano mazuri. Ukiangalia pia wameunganika, kwa hiyo lazima ushindani uwe mkubwa kwa sababu tunajuana sana.
Mmecheza mechi yenu ya kwanza kwenye Mapinduzi Cup mkiwa na benchi la ufundi jipya, una kitu gani cha kuambia washabiki wa Namungo?
Kubwa uvumilivu tu, wazidi kuwa pamoja na sisi, wazidi kutuunga mkono. Sababu ukiangalia tunapitia kipindi kigumu, tulikuwa kwenye ligi kidogo hatujafanya vizuri, na ukiangalia uongozi umebadilika. Kwa hiyo ni kwa sababu wale waliokuwepo wamefanya kazi kubwa, kwa hiyo kilichobaki na wao wageni kuendeleza pale walipoishia wale wengine, nami nitafanya vizuri.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Kame wewe Bui, naongea na wewe, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Hongereni kwa ushindi.
Asante.
Mmefungua pazia la Mapinduzi Cup leo na mmeibuka kwa ushindi wa goli 2-1. Una kipi cha kuambia washabiki?
Naambiaje kwa wingi, tunaendelea kushinda, hatufungwi hata siku moja.
Amfungwi. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani leo?
Mchezo mzuri tu wa kawaida kwa sababu tulicheza nao wachezaji wazuri, lakini sisi wazuri zaidi.
Katika uwanja wa nyumbani leo umecheza. Au umecheza na Meli 4 City ambayo ni combine ya wachezaji wengi ambao tayari nao pia wameshacheza timu kubwa kule Tanzania bara. Nini ambacho umekiona leo kwa wachezaji wa Meli 4 City?
Wachezaji wazuri wa sana sana, zaidi ya sana sana wachezaji wazuri na tumewaheshimu kiukweli. Tungekuja hatujadharau, tungewadharau yangekuwa mengi, lakini tumewaheshimu.
Mlikosea wapi mpaka dakika za nyongeza mkapigwa goli 1 na wakati ilikuwa tayari mnaongoza kwa 2-0?
Mistake za kawaida kwenye mpira. Umefanya mistake kwa sababu kwenye mpira unafanya kosa ndo unafungwa. Kwa hiyo tumefanya kosa tumefungwa.
Nini sasa unamaliza kwa washabiki wa Namungo?
Naambia kwamba tuko wepya, tumeanza upya na tutazidi kuwa wepya na tutafurahisha zaidi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.